Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Watukufu wa Kiislamu, katika pati hii ya pili tukiwa tunaendelea na mada zetu mfululizo wetu wa darasa hizi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi darasa ziwe na maana na ziwe ni zenye kufanyiwa kazi kwa wale watakaofuatilia hizi darasa. Alisema mmoja katika washairi kwamba idha ghadhibta faksir kulla shay'in illa alqalbu fa inna alquluba idha kusira lam yunjabir. Mshairi anasema kwenye ndoa utakapoambiwa maneno mazito na mume wako, au we mume utakapoambiwa maneno mazito na mke wako mpaka yakakupelekea kuwa na hasira, ukawa wanavunja vitu, wengine wanavunja simu kwa hasira walizokuwa nazo baada ya kupewa maneno mazito na wake zao. Yakikukuta hali kama hiyo, basi mshairi anakwambia idha ghadhibta, utakapokasirika kwenye ndoa, faksur kulla shay'in, wewe vunja kila kitu, wewe ukivunja simu, ukivunja dresi, ukivunja kitu chochote, glasi, ukivunja kila kitu. Idha ghadhibta, utakapokasirika, faksur kulla shay'in, wewe vunja kila kitu wewe, illa alqalbu, isipokuwa moyo tu. Fa innal quluba, kwa sababu huu moyo huu, idha kusira, utakapovunjwa, lam yunjabir, hauungiki tena. Utakapokasirika kwenye ndoa, hasira zikikuzidi kwenye ndoa, wewe vunja kila kitu isipokuwa moyo tu. Hakika huu moyo ukiuvunja hauungiki tena. Ni sasa na glasi ukiivunja haiungiki, hata kama utaiunga, lakini pataonesha ishara kama pale pameungwa. Lakini pia anasema mshairi mwingine Ahmad Shauqi Bey anasema innal quluba idha tanafara rawadduha mithlu zujaja kisruha lam yu'jab, hakika huu moyo huu ukishakimbia mapenzi yake basi hayarudi tena. Ni sasa na kioo kikivunja hakiungiki, hata kama utakiunga, lakini pataonyesha ishara kama pale pameungwa. Tuwe na mapenzi kwa wake zetu, tuwapende. Hasira katika ndoa ni hasara. Utakapokuwa umekutwa na hali kama hiyo, basi cha kwanza muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie subra yenye manufaa, umlani shetani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Utakapofanya hivyo, basi ndoa yako itakuwa salama na amani. Kwa unapokasirika katika ndoa, jaribu kuzuia hasira zako. Zuia hasira kwenye ndoa, zuia ghadhab katika ndoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda alghadab. Anasema uhodari wa mtu si kupigana mieleka, isipokuwa uhodari wa mtu ni kuzuia hasira zake. Hasa kwenye ndoa, kuwa na hasira hasira, hata huyo mke atakushinda. Ndio maana Mtume akamwambia sahaba yake mmoja, inasemekana Abu Huraira, la taghdab, usiwe na hasira. La taghdab, usikasirike. La taghdab, mara tatu, usiwe na hasira, kwa sababu hasira ni hasara. Kwa katika ndoa ukiwa na hasira, basi hata ndoa yako itasababisha uwe na misukosuko na uwe na mizozo kila siku, kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunapoa, hasira tunakuwa tumezitanguliza mwanzo kuliko mapenzi katika ndoa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na azipe salama na amani ndoa zetu huku majumbani kwetu. Usisahau kufuatilia darasa hizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri katika ndoa yako wewe na katika maisha yako yote, wewe na mke wako, wewe na familia yako. Usisahau kusubscribe ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri, uwe miongoni mwa watu wanaofuatilia hizi darasa. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na atuongoze katika majumba yetu, Atupe amani katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa kufikia hapo kwa leo, nifikia hapo. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.